Kwa wakuu wa mikoa, kwa sababu tumeangalia leo, tunaangalia uwajibikaji wa pamoja kwa mawaziri na wakuu wa mikoa. Kwa wakuu wa mikoa, kwa kupitia sheria hii ya maadili ya viongozi wa umma katika kutekeleza majukumu yake, anapaswa kufuata masharti ya kifungu kidogo cha kwanza hiki ambacho tumekuwa tukiainisha, kwa maana naye hatapaswa kutoa matamshi hadharani ya kumkosoa kiongozi mwenzake, hatatakiwa kutoa taarifa za mijadala nje au maamuzi yaliyoafikiwa, kwa maana naye pia haruhusiwi kufanya yale ambayo waziri amekatazwa kufanya katika kifungu cha 17 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Tunapata faida gani katika mfumo wa uwajibikaji wa pamoja? Mfumo huu wa uwajibikaji wa pamoja una faida nyingi. Mojawapo, unaepusha mgongano wa kutoelewana kati ya wajumbe la baraza la mawaziri, kwa maana wote mnakuwa ni kitu kimoja. Kunakuwa hakuna ile mijadala baada ya baraza lile kumaliza kikao chake, kunakuwa hakuna mijadala inayoendelea ya kukinzana katika zile hoja. Lakini pia inaamrisha umoja na mshikamano miongoni mwa waziri na wakuu wa mikoa. Wote mnakuwa na sauti moja, atakachokisema huyu ndicho atakuja kusema huyu, atakachokisema waziri ndicho atakachokisema mkuu wa mkoa. Lakini pia inaimarisha chama kilichopo madarakani kuwa na utii kwa rais, makamu wa rais na waziri mkuu, kwa maana wote mnakuwa na hoja zinazofanana. Lakini mshikamano mawaziri unarahisisha kufikiwa kwa maamuzi ya kisera na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa chama kilichoshika hatamu, kwa maana wote mnakuwa na mrengo mmoja wa utekelezaji wa majukumu. Na mwisho kabisa wa faida hizi ni uwajibikaji wa pamoja unawezesha maamuzi kufanywa kwa haraka na unarahisisha upitishwaji wa miswada mbalimbali bungeni. Kwa maana kile tulichokiafikia basi ndicho kinachokwenda kutekelezwa. Kwa maana hakuna mtu ambaye atakayekuwa kwamba ana lake lingine, kwa maana tumepitisha hili lakini yeye anakwenda kufanya hili. Kwa maana wote wanakuwa na sauti moja katika swala zima la utekelezaji, na ndio uwajibikaji wa pamoja. Zinaweza zikachukuliwa kwa yule kiongozi, kwa maana ya waziri au mkuu wa mkoa ambaye anakengeuka au anakiuka ule uwajibikaji wa pamoja. Tunasema zipo hatua. Kwa mujibu wa kifungu cha 23 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma, tuhuma kuhusu ukiukwaji wa miuko wa uwajibikaji wa pamoja kwa mawaziri na wakuu wa mikoa zinatakiwa ziwasilishwe kwa rais. Kwa maana wewe umeona kuna ukengeuko, kwa maana ule uwajibikaji wa pamoja kwa waziri au mkuu wa mkoa, tuhuma zile unaziwasilisha kwa rais, na tuhuma hizo zinawasilishwa na mtu yeyote kwa maandishi tu yaliyotiwa saini, anwani na jina la mlalamikaji. Kwa maana unamwandikia Mheshimiwa Rais malalamiko yako kutokana na kukinzana kwa hawa viongozi katika utekelezaji wao wa majukumu. Atakachokifanya rais ni atampatia nakala ya tuhuma kiongozi husika ambaye atatakiwa kutoa maelezo kuhusu tuhuma kuhusu mwenendo wake ndani ya siku 30. Kwa maana baada ya kutoa utetezi wake huo, rais ndo anaweza akaangalia sasa tuhuma hizi zilikuwa kweli ama si kweli, na majibu aliotoa kweli yana mshiko au hayana mashiko. Kwa maana sasa rais atakuwa na maamuzi ya kufanya juu ya kiongozi huyo husika. Kwa maana hapo tunakuwa tunaipata ile dhana uwajibikaji wa pamoja na namna ya kushughulikia ile dhana ya uwajibikaji wa pamoja. Dhana uwajibikaji wa pamoja ni muhimu katika nchi zinazofuata mfumo wa serikali ya kibunge, kwa maana tunasema parliamentary form of government. Dhana hii inasaidia kuimarisha mshikamano wa kurahisisha upitishwaji wa sera na maamuzi mbalimbali kwa manufaa ya taifa. Waziri au mkuu wa mkoa anayeona hawezi kuendana na dhana ya uwajibikaji wa pamoja anatakiwa ajiuzulu katika nafasi aliyonayo. Kwa maana we mkuu wa mkoa au waziri umeona kwamba haya yanaendelea mimi siafikiani nayo, au haya yanayojadiliwa mimi sikubaliani nayo, kwa maana sitakuwa na uungaji mkono wa hoja hizi nitakapoanza kutekeleza majukumu yangu, basi unachopaswa kufanya cha kwanza ni kujiuzulu nafasi ulionayo, ili tusiende kukiuka yale masharti yaliyowekwa katika fungu la 17 ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya kupingana hadharani au kutoa matamshi ya kumkosoa kiongozi mwenzako au kutoa nje taarifa zisizoruhusiwa za mijadala iliyopitishwa.